Yes, wanaume 11 wamevamia mgodi wa Geita, wamekwenda wameiba dhahabu na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya mgodi huo. Goli 5-0 zimemalizika pale katika dimba la CCM Kirumba katika mkoa huu wa Mwanza. Wakati tunawapokea mashabiki hawa wa Simba, Mzaramo pamoja na Pasi Milio pamoja na wenzake wa kamati ya Roho Mbaya walituambia hivi kwamba wanakwenda kuchukua pointi 9 na magoli kem kem. Niko naye hapa Mzaramo pamoja na mashabiki wengine, atakwenda kuzungumza nini ambacho wamefurahishwa baada ya ushindi huu mnono. Naitwa Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera, usiache subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Mzaramo huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Uko poa?
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Vibe kama lote.
Bwana, tunarudi na shangwe na vigelegele, vifijo, nini kila kitu.
Wala hutaki haraka.
Haraka ya nini? Tunajua tu kikosi kikishatimia jambo zuri linakuja.
Taratibu.
Si umeona jana, nakumbuka interview yetu ya jana, nilikwambieni tumekuja kuchukua alama 9 lakini na magoli zaidi ya 10.
Ndio.
Naamini unanidai goli 5 sasa hivi kwenye mechi moja.
Kabisa. Kabisa.
Ila namuhusia yule aliyomwambia ahamishe uwanja alete huku
Ndio.
KMC huyo, basi aliyomwambia kamponza, na nilikwambia jana.
Ndio.
Kwa hiyo kashamuona mwenzake hapa, kachukua za kutosha tu.
Ndio.
Watoto wa Mwanza huku wanakwambia habari za saizi. Ukiamka asubuhi habari za saizi. Chezea habari za saizi. Hii sio kumuibia wala kumdhulumu.
Ndio.
Tumpiga kutokana na uwezo. Umeona leo Moses wamemkwaza sana. Sema ana chenga ya aina moja. Kamuonyesha umdomo wako usizidi sana. Ukaongea ukamaliza maneno. Alichomuonyesha umekiona. Kwa ambayo yeye anajua kabisa kuna watu yani Chama hawamzungumzii. Kwa hiyo leo msiba mkubwa alioupeleka ni Clatous Chota Chama. Chama unajua ingekuwa kama ile kufanya vile kufinya finya kuongopa dhambi, basi angeenda motoni. Chama angekuwa ile mambo ya kutisha hichi, alafu anafanya hichi, ingekuwa dhambi, basi angeenda moto. Amejua wa mtu mwingine, lakini Chama akasema hapana, lazima nifunge. Natakiwa kuwa na assist na anafunga. Hiyo ndio sifa ya Clatous Chota Chama.
Sio kama nani?
Sio kama wengine wote, lakini umekaa kabisa unamuona Sako. Sako akirudi kwenye ubora wake anakuwa balaa.
Na kashinda magoli ya kigaidi kweli kweli.
Umemuona leo. Aisee, ikapiga mashine moja tata sana. Kipa angeifuata angekufa. Pamoja
Zote mbili, goli la pili amemuumiza golikipa ujue.
ile lazima maana ndo alichohitaji afanywe vile. Kajitahidi, kipa ameokoa michomo mingi. Uliona Chama alibakia na kipa pia alidaka, kafanya makubwa kabisa. Haya, lakini akaingia mwingine basi goli la mbali, CCM Kirumba goli la mbali. Sasa kaja kufungua kurasa yake ya magoli. Wana Simba wamsapoti tu Kibu, tutamsapoti tuone kile alichokifanya. Hii kitakuwa na mwendelezo, lakini tunataraji Mungu amjalie aendelee. Vile vitu sasa vinavyomkwaza sasa hivi na yeye afurahi, awe anafunga. Kocha Juma Mgunda Guardiola mnene amejitahidi sana, ndi haki amtendei haki kocha kile anachokifanya, lakini umeona leo kamuonyesha, kampa, imekuwa super sub. Amekwenda tu na anadhani tulikuwa pamoja. Nakwambia kabisa Kibu alifunga hapa, tulikuwa pamoja. Kamerameni wako anajua. Nakwambia Kibu kaingia dakika hizi hizi, sasa hivi tunainuka, anayotuinua Kibu. Umeona, kwa sababu tumekaa tumefikiria. Mwisho alipofungiwa loki yake ni hapa, basi itafunguliwa hapa hapa. Loki ya Kibu imefunguka. Watu wategemee matunda kutoka kwa Kibu Dennis tuliokuwa tunamtarajia.
Neno la mwisho, mnafunga safari, mnaelekea mkoani Bukoba kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Kagera kama wanatetemeka hivi baada ya ushindi wa leo, unawaambia nini wana Simba kule mkoani Kagera na Simba Tanzania, Afrika na ulimwengu?
Tunawaheshimu Kagera, lakini kwa Simba ukicheza boli inatembea na Simba akisambaza boli, basi usije ukaambiwa watu wakasema wamenunua, kumbe hali ya kawaida. Kwa sababu ukitusogelea na sisi tukikusogelea tutakuwa zibu tu, kwa sababu wale watu wetu wa juu wana majina lakini na mpira wanajua. Ukimwangalia Sako na pale ukiangalia pale boli inatembea, ule mpira upo kama ule uwanja upo kama tiles, unateleza tu. Lakini ukikaa ukimwangalia mwingine Moses Phiri jenerali akitoka kulia kapija, lakini ukimwangalia Chama Chama ye kawaida akitishia anapiga, umekuja umelala, anazidi kukukandamiza ulipokaa na kufunika shuka, anakufunga. Kwa hiyo tunapokwendea kule tutapata ushindi mnono tu, hatuna wasiwasi. Tunazozihitaji 9, 3 tushapata, lakini tumebakisha 6. Kwa hiyo 6 hizi tutazipata kanda ya Ziwa, lakini bado tunadaiwa magoli 5 nilokuahidi. Tutayapata kule, kama kule tukitoka na 3 na huku, lakini sio mbaya pia wachezaji wakitoa nyongeza. Ina maana hawa watu wenye tabia ya kuhamisha umisha uwanja kwa ajili ya maneno ya watu, iwe tunawakomesha wasicheze kwa kufata watu, wacheze wenyewe wanavyonaniwa. KMC kahamisha, basi hapa hapa alipohamisha amejua atafungwa goli ndogo. Hii alichokiona atakuja kukiona tena kwake.
Nikushukuru sana Mzaramo.
Asante sana, karibuni.